Bwana, ile kauli inayosema nyumba ni mwanamke, hatimaye tunataka tuithibitishe hapa leo. Tunaona mama hapa ni shabiki wa Taifa Stars, ni miongoni mwa watu ambao mara chache sana kuonekana kwenye ile harakati za kimpira, lakini tumepata bahati leo tunazungumza naye. Tufuatilie hii Hotbiz Media. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera niko na Mufti mkandamizaji. Mama heshima,
Asante, asante sana.
karibu sana kwenye Hotbiz Media. Kitu gani kimekuvutia zaidi hadi unakuwa ni miongoni mwa influencer wa Taifa Stars?
Kimenivutia kwanza, nataka uzalendo wa nchi yetu, tuwe kitu kimoja, na hii kuungana kuwa kitu kimoja, hata kitu kinakuwa kizuri. Kwa hiyo na ndio maana sisi tumeungana, tumekuwa watu wamoja, tunashangilia timu yetu ya taifa ili taifa tu isonge mbele kimpira.
Matumaini yapo ya Taifa Stars kufanya vizuri?
Matumaini yapo ni makubwa sana. Ukiwaangalia wale Tunisia, si tunacheza nao Tunisia, sisi wale uwezo wa kuwafunga tunao, kwa sababu kama Nigeria tumetoka nao sisi 2-1, alafu hao wamecheza na Nigeria wamefungwa goli 3-2.
Tunisia.
Ulikuwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo hawako sawa. Sisi tunatoboa ili kunde.
Sehemu gani ambayo umeona na Tunisia wana makosa na Taifa Stars wafanye kama makosa Tunisia kujifunzia na wapate ushindi siku ya kesho?
Kwanza Tunisia kwenye ushambuliaji hawako vizuri, pia upande wa kiungo hawako vizuri. Sisi tukizitumia zile nafasi, hakika sisi tunatoboa.
Kama Taifa Stars waboreshe sehemu gani? Maana tumeona mchezo uliopita dhidi ya Uganda, dakika za mwishoni kabisa tunakuja kupoteza. Sehemu gani kocha aiangalie iwe ndio sehemu nzuri ya kuboresha ili Taifa Stars iendelee kusonga mbele zaidi?
Yaani tu mi kocha namuomba kama tumeshapata matokeo, alafu kishamwona mchezaji labda amechoka, ajaribu ku change. Sababu wajuaji wako wengi, wachezaji wako wengi. Kama ile mechi ya juzi kilichotukosti sisi mpaka yule Mnoga kasababisha penalty pale, amecheza sana. Yaani katika wachezaji waliocheza yule Mnoga amecheza vibaya sana. Kwa hiyo akawa ile amechoka, ndio mpaka ikakosti. Yaani Mungu tu katusaidia, ile penalty imefanyaje? Wamekosa. Laiti wangeshinda ingekuwa kazi ngumu. Kwa hiyo mimi tu nasema kwamba wachezaji wajitume, na mimi naona wachezaji ni wanajituma. Hakuna mchezaji ambao wa Taifa Stars ambaye hajitumi, wote wanajituma.
Tuongelee kiwango cha Mbwana Ali Samatta, miongoni mwa wachezaji ambao ni kiongozi kwa Taifa Stars. Watu wengi wanasema achezi kwa spirit ile ambao anaionyesha kule Ufaransa, na pengine angecheza kama vile Taifa Stars ingekuwa inafanya vizuri sana. Unazungumzaje Mbwana Ali Samatta?
Samatta ni mchezaji mkubwa na ndo tunamtegemea taifa, ndo mchezaji wetu na Msuva na wengine wote ambao wanaocheza nje. Samatta atabaki kuwa Samatta, umeona? Na ukiangalia timu zote zinazocheza AFCON, kuna wachezaji wao ambao wanacheza nje. Samatta ni lazima acheze kwa sababu ni Mtanzania. Unavyompanga Samatta kucheza pale, hata timu pinzani wanaogopa. Wanajua huyu ni mchezaji ambaye anacheza Ulaya, si Ulaya, si ndio? Ehe, umeona? Kwa hiyo sasa tukisema tumwache Samatta, tunawapa nguvu timu pinzani, watatudharau. Lakini ukimweka Samatta wanamkaba, wakimkaba Samatta anatokea mtu mwingine anafunga, tunapata matokeo. Watu wanaosema hivyo ni hawajui mpira, wanakaa tu vijiweni kunywa kunywa kahawa, kuongea ongea ovyo, basi sio kitu kingine.
Kwa hiyo Samatta ni kwako unaona kama ni tunu tuliobarikiwa Taifa Stars.
Samatta atabaki kuwa tunu, na yeye ndo amefungua milango yote, wachezaji wote wanaocheza nje wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania wote wanaocheza nje, yeye ndo kafungua milango. Kwa hiyo tu wanaombeza wambeze, lakini kwangu mimi Samatta nampa respect.
Tuzungumze kwenye safu ya ushambuliaji ya Taifa Stars. Watu wengi walisema Morris Abraham ile mechi ilimfaa na angeringia wangefanya vizuri Taifa Stars. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na Morris Abraham?
Yaani yule Morris ni mchezaji mzuri, na ile siku angepangwa pia matokeo pia labda angeongezea, labda tungepata goli mbili, lakini mwenyewe kocha anaangalia kwamba huyu Ibrahimu anakaba vipi au anatembea vipi au anazuia vipi au nikimpanga labda kutasababishwa na magoli mengi au vipi. Kwa hiyo kocha mwenyewe ndo anajua kabisa hapa nimejifunza, labda ningemweka au tungepata matokeo, au labda nimpumzisha ingia huyu tutapata matokeo. Mimi nakwambiaje, wachezaji wote wa Taifa Stars kwanza wanajituma, pili wanajua kabisa sisi tunatetea nembo yetu ya taifa. Hakuna mchezaji wa Taifa Stars ambaye hajajituma kwenye hii AFCON, wote wanajituma.
Tuzungumzie kiwango cha Mwamnyeto ambaye amekuwa akipata kwenye klabu mechi chache sana, lakini kwenye timu ya taifa anaonekana anacheza kwa ubora wa hali ya juu. Mwamnyeto ni mtu wa aina gani ukimzungumzia?
Yaani Mwamnyeto kama Mwamnyeto atabaki kuwa Mwamnyeto. Wewe unaona hata Kibu. Kibu mechi za ligi kuu huwa hafanyi vizuri, lakini Kibu mechi za kimataifa anapiga mpira vizuri, anafunga magoli mengi. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo vinaendelea kwenye klabu mpaka anakuwa vile. Mwenyewe nimemkubali Mwamnyeto, umeona ile juzi alivyookoa ile. Ile ilikuwa kamba ile, hata alikotokea sijui wapi. Mwamnyeto ni mchezaji mzuri na tunamtegemea sana. Mimi namuombea Mwenyezi Mungu. Japokuwa umri wake anasema kidogo mkubwa, lakini namuombea sana Mwamnyeto azidi kuendelea na ubora ule, atafika mbali, hata nje ataenda kucheza.
Maamuzi ya kocha ya kumtoa kumwacha nje Shomari Kapombe na kumwanzisha Mnoga, pengine umeona nazaa matunda kwa Taifa Stars?
Kumweka Kapombe nje hatuwezi jua, labda Kapombe anaumwa, umeona, kwa sababu tumezoea kila siku kumweka Kapombe Kapombe, na Kapombe atapumzishwa kwa sababu hao wa Tanzania wataanza kuongea kwamba kila siku Kapombe kazeeka kachoka, na ndio maana Gamondi kama Gamondi ana change kwamba hebu ngoja kaa bench tujaribu kuweka watu wengine. Kwa hiyo sasa kama watu wanaongea wanataka wawekwe Kapombe, kocha ni ataweka, wataona wenyewe, lakini wachezaji wote mimi kwangu naona ni wazuri. Mimi kikosi kilichoenda AFCON kwangu mimi ni kizuri. Hakuna kikosi kibaya, wote wachezaji wazuri.
Sema katikati ilionekana imezidiwa sana, huku Faisal Salum akionekana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kutokuwa na msaada zaidi kwenye kikosi cha Taifa Stars kwenye siku ya mechi ya dhidi ya Uganda. Wewe unamzungumziaje Faisal Salum Abdallah?
Faisal ni mtu wa kuamua. Faisal zile nafasi zile za kupiga mashuti Faisal hakuzipata, na Isa alipata si moja basi. Kwa hiyo Faisal ni mtu wa kuamua. Pale kati labda tu kocha alikosea pale, angemuingiza hata Kagoma pale kati tungetulia, sababu Kagoma ni mtu wa kukata. Yule ni mtu wa kukata na vitu dakika zinaenda kwa zile dakika zilizokuwa tumepata lile goli, tungetoka na matokeo mazuri. Lakini tu mimi siwezi kumsema kocha au siwezi kuisema benchi la ufundi. Yaani tu mimi naangalia wao na sisi kuwaombea dua. Kitu kikubwa ni dua, hamna kitu kikubwa kama ni dua.
Unawaambia nini mashabiki ambao wako nyumbani lakini wamekuwa kutoa lawama sana kwa baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars?
Hao wanaotoa lawama kwanza hata mpirani hawaendi wala hata kwenye TV hawaangalii mpira. Ni hao ni watu ni wakukosoa tu. Umeona? Sasa kama wewe unakosoa na ufuatilii, ukimuuliza hata mchezaji hata mmoja mjui. Mimi ukiniuliza wachezaji wote, kwanza mimi timu ya taifa inapocheza lazima niwepo. Kwa hiyo hao wanaokosoa acha wakosoe. Mwenyezi Mungu yupo na atawaumbua.
Shukrani sana.
Asante.
Samahani.